Kiungo fundi namba 6 mpya wa Yanga kuchukua mikoba ya FEI TOTO, huyu hapa. E bwana, mashabiki wa Yanga walishamsahau kiungo wao fundi Feisal Salum, na sasa wajiandae kumuona mbadala wake mpya ambaye afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe ametangaza kwamba hakuna mtu ambaye anamfahamu kiungo huyo namba 6, lakini tayari tumeshafahamu za ndani kabisa ni kwamba uongozi wa Yanga umefikia makubaliano na kiungo wa Nigeria fundi Chiamaka Madu ambaye tayari wameshakubaliana kwa mkataba wa miaka 2. Kiungo huyo ambaye alikuwa anatajwa sana kusajiliwa na Simba katika madirisha yaliyopita, lakini sasa Yanga tayari wameshakamilisha maadili ya kumsajili kiungo huyo anayemudu kucheza namba 6 pamoja na namba 8, anaitwa Chiamaka Madu. Chiamaka Madu mwenye uwezo mkubwa wa kupiga mashuti ya mbali amekuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa akivutiwa sana na uongozi wa Yanga, hasa kocha Nasreddine Nabi ambaye aliwashawishi Yanga, viongozi wa Yanga wamsajili hata kama yeye ataondoka ndani ya timu hiyo. Yanga imepanga kukifanya kikosi chake kukiboresha kikosi chake ili kifanye vyema tena katika msimu ujao ambao timu hiyo itakuwa na kibarua kikubwa cha kutetea mataji yake mawili. Ya kwanza ni Ligi Kuu Tanzania Bara na kombe la pili ni kombe la FA, na pia kuweza kufika ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua zile kubwa, ambapo kwa mujibu wa mabosi wa Yanga ameliambia gazeti la Champion Jumamosi juu ya dili hilo kukamilika kwa asilimia kubwa na management yake tayari wameshamalizana na uongozi wa Yanga. Bosi alisema kuwa dili hili limekamilishwa haraka kwa ajili ya kuboresha safu ya kiungo ambayo ilikuwa ikihitajika kiungo mkabaji na anayeweza pia kuchezesha timu, jambo ambalo Chiamaka Madu analimudu vyema eneo hilo. Lakini pia ukiachana na Chiamaka Madu pia uongozi wa Yanga upo katika hatua nyingine ya kusajili mawinga wa maana mara baada ya kuachana na mawinga watatu Bernard Morrison, Dickson Ambundo pamoja naye Tuisila Rosen Kisinda. Hivyo Yanga kupitia rais wa timu hiyo Engineer Saidi hivi karibuni alizungumza juu ya usajili, ambapo aliniambia gazeti la Champion linalotoka leo Jumamosi kuwa tumepanga kumsajili mchezaji yoyote yule ambaye yupo katika ripoti ya usajili. Pesa sio tatizo kwetu Yanga. Tumepanga kufanya vyema msimu ujao na tutashusha mashine za maana.